Mwanzo Mungu Baba aliwaumba, akawaweka kwenye bustani la Edeni, akawapa kazi moja iwe ile ya kula Na kuchunga lile bustani la Edeni.
Adamu na Hawa, matunda. Mungu
Alipokasirika, alitoa adhabu kubwa kwake mwanadamu ya kula jasho lake, naye yule nyoka kutembea kwa tumbo lake na kukanyagwa kichwani, naye yule mwanadamu.
alitoa kwake ya kula naye yule kutembea na kukanyagwa naye yule Mungu
Alipokasirika, alitoa adhabu kubwa kwake mwanadamu ya kula jasho lake, naye yule nyoka kutembea kwa tumbo lake na kukanyagwa kichwani, naye yule mwanadamu.
alitoa kwake ya kula naye yule kutembea na kukanyagwa naye yule.
Ibilisi kwa mfano wa nyoka akakula lile tunda walilokatazwa.
Akawadanganya,
Walipotambua kwamba wametenda dhambi, kwenye mapito hawakumrudia Mungu.
walikimbilia,
Naye Ibilisi kwa mfano wa nyoka akakula lile tunda walilokatazwa.
akawadanganya,
Walipotambua kwamba wametenda dhambi, kwenye mapito hawakumrudia Mungu.
walikimbilia. Mungu
Alipokasirika, alitoa adhabu kubwa kwake mwanadamu ya kula jasho lake, naye yule nyoka kutembea kwa tumbo lake na kukanyagwa kichwani, naye yule mwanadamu.
alitoa kwake ya kula naye yule kutembea na kukanyagwa naye yule Mungu
Alipokasirika, alitoa adhabu kubwa kwake mwanadamu ya kula jasho lake, naye yule nyoka kutembea kwa tumbo lake na kukanyagwa kichwani, naye yule mwanadamu.
alitoa kwake ya kula naye yule kutembea na kukanyagwa naye yule. Sisi sote tumezaliwa na roho zenye dhambi, kwa hiyo yatupasa tumrudieni Mungu. Alitoa mwana wake akafa msalabani ili aweze kuwaokoa wanadamu wanyonge. Sisi sote tumezaliwa na roho zenye dhambi, kwa hiyo yatupasa tumrudieni Mungu. Alitoa mwana wake akafa msalabani ili aweze kuwaokoa wanadamu wanyonge. Kutotii kulitufanya, kutotii pia kulileta shida nyingi kwa wanadamu, shida nyingi kwa wanadamu. Kutotii kulitufanya, kutotii pia kulileta shida nyingi kwa wanadamu, shida nyingi kwa wanadamu. Sisi sote tumezaliwa na roho zenye dhambi, kwa hiyo yatupasa tumrudieni Mungu. Alitoa mwana wake akafa Msalabani ili aweze kuwaokoa wanadamu wanyonge. Sisi sote tumezaliwa na roho zenye dhambi, kwa hiyo yatupasa tumrudieni Mungu. Alitoa mwana wake akafa msalabani ili aweze kuwaokoa